Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu kwa wakati mwingine katika mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultants, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako. Ikiwa unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia, unaweza kuwasiliana kupitia namba ilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika sehemu ya uchambuzi wetu, mazungumzo bado yanaendelea katika mji wa Islamabad katika nchi ya Pakistan, na taarifa za awali nyingi zinaashiria wazi kwamba moja katika mambo ambayo yamekuwa ni jicho la juu la nchi ya Marekani ni ishu ya mlango bahari wa Hormuz. Hili ndio jambo ambalo limekuwa ni jambo kuu katika sehemu ya mazungumzo yanayoendelea baina ya nchi ya Irani na nchi ya Marekani. Na jambo hili bila shaka tumekuwa tukilisisitiza mara nyingi katika vipindi vyetu, hata katika series ya kipindi chetu namba 30 tumejaribu kueleza kwamba mzizi wa mazungumzo haya yote au mzizi wa juhudi hii ya kwamba yafanyike mazungumzo. Of course mazungumzo haya ni muhimu kwa sababu ni mazungumzo ambayo yanatengeneza uzio baina ya uharibifu mkubwa na uharibifu mdogo, kwa kuzingatia kwamba katika stage iliyokuwa imefikia ya mgogoro baina ya nchi ya Irani na nchi ya Marekani ikijumuisha vivyo na nchi ya Israel ambayo haipo katika sehemu ya mazungumzo haya, ilikuwa imefikia katika hatua ya kuharibu miundombinu ya kijamii kwa matangazo ya wazi kwamba Marekani na Israel, maanake moja katika mambo ambayo alikuwa ameshaanza kuyatangaza ni kushambulia katika sehemu za madaraja na mfano wake, lakini vile vile palikuwa kuna tishio la ikibidi hata kutumika kwa silaha za nyuklia, na ndio maana ilikuwa moja katika kauli ambazo Rais Donald Trump alipata kuzungumza ni kuharibu ile utamaduni mzima wa nchi ya Iran, kwa maana ya kwamba kutumia silaha ambazo zinaweza zikafanya maangamizi ya moja kwa moja. Katika hatua hiyo ambayo ilikuwa imefikiwa, maana yake ilikuwa ni hatua kubwa sana, hatua ambayo inahusisha matumizi kama ya silaha za nuclear. Of course tulikuwa tunaona kwamba Marekani labda walikuwa wana opti kutumia labda zile tactical nuclear weapons, zile silaha ambazo sio zile za kufanya maangamizi makubwa, na ikikusudia labda kushambulia katika sehemu zile za nuclear site, lakini madhara yake hata kama ingefanikiwa kufanikiwa ingekuwa ni jambo gumu kwa sababu ya muundo wa zile nuclear site jinsi zilivyokaa. Maana yake zina tabaka kama nne. Kuna sehemu ya kwanza ile ya mwamba, kuna sehemu ya chini ambao wanaweka michanga kwa ajili ya kupunguza yule mtikisiko wa unaosababishwa na silaha kama za nyuklia, japo kama zitakuwa zimetumwa katika sehemu husika, na kuna sehemu ya chini ambayo inakusanya sehemu ya zege wanaita sandwich, ambayo inakuwa ni zege ngumu sana kiasi ambacho inasimama kama decoy au ni sehemu ya udanganyifu kwamba silaha inapofika pale iamini kwamba imefika mwisho na iweze kulipuka. Na kisha chini kuna sehemu ya hewa ambayo kazi yake maanake ni kuzuia yale mawimbi ya mtikisiko kama silaha imelipuka juu yasiweze kufika chini. Lakini chini vile vile kuna sehemu ya zege nzito ambayo ndani yake maanake ni kama chumba au ndani yake kuna sehemu zile za zile silinda ambazo wanafanyia ile utaratibu wa urutubishaji. Lakini chini vile vile imewekwa layer nyingine ambayo ni kama shock absorber, ni kama layer ambayo inanyonya mtikisiko wa namna yote. Kwa hiyo hata ukitumia zile tactical nuclear weapons, of course huwa zina uwezo wa kuleta mitikisiko mpaka mita 100 chini, pamoja na kwamba yenyewe inaweza ikaenda kama mita 10, lakini inaweza ikaleta mtikisiko mpaka mita 100 chini. Lakini kwa muundo wa zile nuclear site jinsi zilivyokaa kama zile za Fordo au Natanz au Isfahan, wakati mwingine inawezekana ile madhara yasiweze kupatikana kwa kiwango kile kinachotakiwa. Kwa kiujumla, maanake mazungumzo haya ni mazungumzo ambayo yamesimama baina ya uharibifu mkubwa na uharibifu mdogo. Huu uliotokea mpaka sasa hivi ni uharibifu mdogo, lakini kama series ya mapambano au shida hii itaendelea ya kusudia kurudi tena katika mapigano, maana yake tunachotegemea ni kwamba tutaelekea katika uharibifu mkubwa. Sasa pamoja na umuhimu wake mazungumzo haya, lakini kinachoonekana technically hasa mazungumzo haya yanakuja kwa matarajio hasa ya ishu ya mlango bahari wa Hormuz, na taarifa za mwanzo zimeanza kuashiria hivyo kwamba discussion kubwa ya nchi ya Marekani ni kuishawishi nchi ya Iran waweze kufanya ushirika Kwenye swala la usimamiaji wa mlango bahari wa Hormuz. Na alama yake kubwa ni kauli ya Rais Donald Trump katika siku za nyuma, wakati anahojiwa, wakati mgogoro unaendelea. Maana yake hii ilikuwa ni moja katika option ya nchi ya Marekani. Aliwahi kuzungumza na waandishi wa habari wakati anahojiwa kwamba ni yeye Rais Donald Trump ndiye atakayefanya usimamiaji wa mlango bahari wa Hormuz pamoja na Ayatullah atakayekuwa anatawala pale Iran. Akaambiwa yupi? Ni huyo Mujtaba Ali Khamenei au ni nani? Akasema yote atakayekuwa amechaguliwa basi atasimamia pamoja na Rais Donald Trump. Maana yake hii ilikuwa ni hesabu ambayo iko katika meza ya Marekani kwamba options zote zitakapokuwa zimeshindikana tutarudi katika meza, lakini tuhakikishe kwamba mlango bahari wa Hormuz tunafanya ushirikiano wa pamoja. Na alama nyingine ya kuonyesha hilo ilikuwa ni movement ambayo imefanywa leo hii na nchi ya Marekani ya kupeleka meli takriban mbili. Ya kwanza ilikuwa ni USS Michael Murphy, lakini ya pili ilikuwa ni USS Frank Peterson, ambao zilikuwa zimeja kuingia katika mlango bahari wa Hormuz kuelekea katika ghuba ya Uajemi, lakini zikapewa signal kwamba ndani ya dakika 30 zihakikishe kwamba zimerudi zilipotoka, kinyume na hapo zitashambuliwa. Na hii vile vile ni information ambayo inaonekana Ismail Baghaei, yule ambaye ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa nchi ya Iran, ameizungumza kwa kuashiria kwamba inaonekana mpaka kule Islamabad taarifa hii ilikuwa imefika kwa wasimamiaji wa mazungumzo kwamba movement ya meli za nchi ya Marekani lau zitaingia katika mlango bahari wa Hormuz, zipite zielekee katika upande wa Ghuba ya Uajemi, zitashambuliwa ndani ya dakika 30. Maana yake kilichofuatia mbele ni meli kulazimika kutoka katika mlango bahari wa Hormuz, taarifa ambayo Marekani wanaikanusha, lakini kwa hakika kwa evidence au kwa sehemu ya ushahidi mwingi ambao tumejaribu kukusanya zinaashiria kwamba tukio lilikaa katika muundo wa namna hiyo. Sasa kutokea kwa tukio kama hili, maana yake ilikuwa ni kujaribu kutoa signal kwa dunia kwamba mlango bahari wa Hormuz ni sehemu salama na ikiashiriwa kwa kupita kwa meli za nchi ya Marekani, lakini vile vile kutoa ishara kwa baadhi ya meli za kibiashara kwamba zinaweza kupita katika mlango bahari wa Hormuz, jambo ambalo inaonekana jaribio lake limeshindwa kufanikiwa moja kwa moja, kuzingatia kwamba iwe itakavyokuwa katika mlango bahari wa Hormuz mtu kupita bila kupata kufanya coordination na Wairani ni jambo gumu, na ni jambo gumu kwa sababu nyingi sana. Ukiangalia zile destroyer zina mifumo ya kuweza kupangua baadhi ya makombora au zile meli zinakuwa na mifumo ya kupangua baadhi ya makombora, hata ballistic missile. Kwa mfano zile destroyer mara nyingi zinakuwa labda na SM3 au SM6 ambazo zina uwezo wa kupambana na baadhi ya makombora kama ya ballistic missiles, lakini kiuhalisia ni kwamba chini ya mlango bahari wa Hormuz kuna mabomu mengi ambayo yametegwa, lakini vile vile kuna submarine pale, hizi nyambizi ziko chini katika mazingira ambayo kupita bila shaka yanakuwa na ukakasi mkubwa, lakini vile vile chini yake kuna nani tunnels hizi kama mahandaki ambayo yanatokea katika upande wa nchi ya Irani yanakwenda mpaka katika upande wa nchi ya Oman. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, maana yake ni kwamba kupita kwa namna yote haiwezekani ila mpaka upate authorization kutoka katika nchi ya Iran. Sasa hili linaendelea kuthibitisha kwamba mlango bahari wa Hormuz ni kitu kikubwa sana. Mlango bahari wa Hormuz, lau mazungumzo haya hayatafanikiwa na mwisho wa siku ikabaki hivi ilivyo hivi sasa kwamba Irani ndo ana control mlango bahari wa Hormuz, maana yake itakuwa ni mtikisiko mkubwa kwa dola ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwanza kwa kuzingatia itakuwa ni ile kuwaangusha kwa kiwango kikubwa washirika wake katika eneo la Mashariki ya Kati. Maanake ile uhai wao hasa unategemea mlango bahari wa Hormuz. Mambo yao mengi yanategemea mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo itakapofikia tu kwamba Marekani hana control mlango bahari wa Hormuz, maana yake hata uwepo wake katika eneo la Mashariki ya Kati utakuwa ni uwepo ambao una mashaka, ambao itailazimisha nchi za Ghuba ile ya Uajemi zianze kufikiria calculation nyingine of either ya kushirikiana na nchi kama ya China ambao ni marafiki wa karibu wa nchi ya Iran, ikiwa wenyewe hawataki kushirikiana na nchi ya Iran. Hili ni jambo ambalo bila shaka litaingia katika meza zile nchi za ambazo zinapatikana katika eneo la Ghuba. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, iwapo hali itaendelea hivi kwamba Marekani wanahitaji wafanye ile joint Ushirikiano wa pamoja baina yao na nchi ya Iran kwenye kucontrol mlango bahari wa Hormuz, lakini Iran wakaendelea kukataa. Maanake hili linakwenda kutikisa utawala wa miaka 500 ya nchi za Ulaya katika kucontrol njia za uchumi. Maanake toka mwaka 1492, na hii tumekuwa tukirudia, toka mwaka 1492 ndio kwa mara ya kwanza nchi za Ulaya zilianza kuamini kwamba zinaweza kutawalia maeneo na zinaweza kutawalia njia za kiuchumi, na ndiyo maana historia inaonyesha baada ya kuanguka kwa dola ile ya Umayyad Caliphate ambayo ilikuwa ikitawala pale Spain, ambayo kipindi hicho walikuwa kiita Andalusia, maana yake itawala sehemu ya Spain, sehemu za Portugal kule Ureno ilikuwa inatawala. Ilipokuja kuanguka, kilele chake ilikuwa mwaka 1492, kipindi cha maeneo ya Spain yakitawaliwa na Queen Isabella na King Ferdinand. Kilichotokea ilikuwa ni mission ya kwanza iliyofanyika ilikuwa ni ya baadhi ya wale watembeaji wa Kireno kuweza kutoka katika sehemu ile ya ile maeneo ya kule Spain kwenda katika sehemu mbalimbali duniani, ambao matokeo ya safari yao ilikuwa ni nchi za Ulaya kuweza kutawalia maeneo mengine. Kwa mfano, Christopher Columbus alitoka katika maeneo yale ya Iberian Peninsula, maana yake maeneo hayo ya Spain na Ureno, akaelekea katika bara la Amerika, Amerika Kaskazini, ambao mpaka leo imeandikwa kwenye kumbukumbu kwamba yeye ndio alogundua lile bara la Amerika. Lakini safari yake maana yake ndio ilipelekea kufanyika movement kubwa ya nchi za Ulaya kwenda kutawala katika bara la Amerika, ambayo leo tunasema nchi kama za Marekani, maeneo kama ya Canada, na kupelekea kuuawa kwa watu wengi sana ambao walikuwa ni wale tunasema ni Red Indians, Wahindi wekundu. Lakini vile vile mwaka huo huo ilifanyika safari ya Vasco da Gama kuja katika pwani hizi za Afrika Mashariki kuelekea mpaka katika nchi za India, na matokeo yake ilikuwa ni kuja kutawaliwa katika nchi kama za Msumbiji na pwani za sehemu za ukanda huu wa Afrika Mashariki katika baadhi ya maeneo kuweza kudhibitiwa na Wareno kwa takriban miaka 500. Lakini vile vile zile njia za kibiashara kuweza kufahamika vizuri kwamba tunaweza tukapata sijui viungo kutoka India na mfano wa hivyo. Maanake ilikuwa ni movement ya miaka 500 nyuma ambayo ndio mpaka leo tunaweza tukaona kwamba zile checkpoint muhimu zote maanake zina sehemu ya ushawishi wa nchi kama ya Marekani au nchi za magharibi kiujumla, ukianzia katika bara la Amerika, katika zile mfereji kama wa Panama, Marekani ana control pale, na hata kipindi cha nyuma, wakati mwaka jana takriban, wakati Rais Donald Trump ameingia tu madarakani, maanake lilileta shida kwa Marekani kutaka Panama iwafukuze wa China kutoka katika nchi ya Panama, kwa kuzingatia kwamba ushawishi wa nchi ya China ulikuwa umeongezeka katika nchi ya Panama mpaka walipokuja kukaa Marco Rubio pamoja na rais wa nchi ya Panama kujaribu kusolve hilo tatizo. Maana yake ni kucontrol ile njia ya mfereji wa Panama. Halikadhalika katika sehemu kama ya Malaka kule Malaysia, maanake sawa wale wa Malay wa Indonesia inawezekana wana control na pale, lakini pale ni sehemu ambayo Marekani sehemu ya jeshi lake lipo katika mazingira yale, kiasi ambacho sometime inatokea shida katika yale mazingira ya Malaka ya Wachina kusumbuliwa sumbuliwa, mpaka wakajaribu kutengeneza ruti nyingine ya kutokea nchi ya China, maanake kwenda katika sehemu kama za Myanmar au sehemu kama za Bangladesh, na hata kuanguka kwa aliokuwa waziri mkuu wa nchi ya Bangladesh Sheikh Hasina kwa takriban mwaka mmoja miaka 2 nyuma, akakimbilia katika nchi ya India. Ile movement iliyofanywa na wanafunzi ikapelekea kuanguka kwa Sheikh Hasina, asili yake ni Marekani. Marekani walikuwa hawamtaki Sheikh Hasina, walikuwa hawamtaki Sheikh Hasina kwa sababu Sheikh Hasina alikuwa anatoa room kwa Wachina kuwa na ushawishi katika nchi ya Bangladesh, lakini vile vile kutawalia sehemu ile ya ghuba ya Bengali, sehemu ya maji ile ya Bengali. Kwa ina maana misafara ikitoka China ina uwezo wa kupita katika sehemu za Myanmar au Bangladesh na kisha kuingia katika sehemu ya Bengali. Kwa hiyo moja katika solution yake ilikuwa ni kumuondoa yule Sheikh Hasina, na hilo lilifanikiwa. Kwa hiyo ni movement kubwa ambayo huwa inafanyika kwa muda mrefu kwenye kuhakikisha una control hizi njia za kiuchumi. Ukiangalia katika ishu ya mfereji ule wa Suez, Uingereza kuanguka kwake ni kwa sababu ya ishu ya mfereji wa Suez Canal.
Walipofanya movement kwenye miaka ya 50, wao Wafaransa pamoja na Waisrael kujaribu kuvamia katika nchi ya Misri na kutaka kumuondoa Gamal Abdel Nasser, baada ya kuona kwamba Marekani kwamba movement hii hakushirikishwa, lakini hii ni movement ambayo iko very sensitive kwa sababu pamoja na kwamba Wafaransa na Waingereza walikuwa wana sehemu ya haki na ule mlango bahari na ule mfereji wa Suez, kwa sababu walikuwa wana share pale, mpaka alipokuja Gamal Abdel Nasser akaamua kurudisha ule mfereji wa Suez katika umiliki wa serikali. Lakini hoja zao maanake ilikuwa ni kwa sababu wao walikuwa na sehemu ya share katika issue ya mfereji wa Suez, ila kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo ina ushawishi, Marekani alichokizungumza ilikuwa ni kwamba hawezi kukubaliana na hili. Wao pamoja na Warusi, Marekani pamoja na Urusi, ikawalazimisha Waingereza waweze kutoka katika nchi ya Misri na kustopisha ile movement ya wanaifanya wao na Wafaransa pamoja na Israel. Kutoka kwao maanake kulideclare wazi kwamba sasa hivi Mwingereza tena hana nguvu hiyo, na ndio maana amepewa amri na Marekani ya kutoka na akatoka, na akapewa amri na Urusi akatoka, na ndio maana mwisho wa siku ushawishi wa dunia ukawa katika dola mbili kubwa, maanake nchi ya Urusi na nchi ya Marekani. Marekani ikitawalia upande wa magharibi na Urusi ikitawalia upande wa mashariki. Lakini ishu kubwa maanake ni kucontrol hizi njia. Sasa njia iliyokuwa ya juu kuliko njia zote ni njia ya mfereji ya mlango bahari wa Hormuz. Hili ni jambo kubwa sana kudhibiti mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu mlango bahari wa Hormuz unapoweza kudhibiti, maana yake Marekani hana kazi katika eneo la Mashariki ya Kati, na hii tumekuwa tukisisitiza. Marekani anakuwa hana kazi katika eneo la Mashariki ya Kati kwa sababu wale allies wake Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait, wote United Arab Emirates, wote maana yake wamejikubalisha kwa nchi ya Marekani au wameikubali nchi ya Marekani wakiamini wanaweza wakapata usalama, wanaweza wakapata ulinzi wa mali zao na kila kitu na tawala zao. Na moja katika njia inayoendelea kuwapa mali kubwa ni njia ya mafuta. Mafuta na zile product zinazopatikana au mazao mengine yanatokana na uchimbaji wa mafuta kama gesi na mfano wake. Lakini njia kuu ya kupitia hivyo vitu vyote ni njia ya mlango bahari wa Hormuz. Sasa inapokuwa kwamba anayeudhibiti ni nchi ya Iran, lakini Iran washirika wake ni nchi kama ya China, maanake akidhibiti nchi ya Iran ni kama imedhibiti nchi ya China. Sasa nchi ya China au nchi ya Iran inapokuja kudhibiti, au ile timu yao ya China, Iran na Urusi wanapokuja kudhibiti sehemu muhimu kama ya mlango bahari wa Hormuz, maanake hili ni jambo kubwa sana, na ndio maana Marekani katika discussion ya hivi sasa inayoendelea, taarifa nyingi zinaashiria wazi msisitizo wao mkubwa ni katika ishu ya mlango bahari wa Hormuz, kwamba wawe na ushirikiano wa pamoja baina yao na nchi ya Iran. Hili litakapokuwa limethibitishwa kwamba haliwezekani, tutarajie kwamba katika siku za usoni mgogoro utaendelea tena. Itakapofikia hatua kwamba Marekani hana nafasi katika mlango bahari wa Hormuz, iwe itakavyokuwa, bila shaka mgogoro unaweza ukaendelea tena, kwa sababu kinyume na hapo zile bezi za Marekani hazina kazi. Bezi za Marekani hazina kazi katika eneo la Mashariki ya Kati kama hauna mlango bahari wa Hormuz. Na mwenye kudhibiti mlango bahari wa Hormuz maana yake amedhibiti lifeline ya watu wa Mashariki ya Kati, amedhibiti ule mnyororo wa maisha ya watu wa Mashariki ya Kati, kwa sababu chakula chao asilimia 90 kinapita pale. Chakula chao asilimia 90 kinapita pale, biashara zao kwa kiwango kikubwa zinapita pale katika mlango bahari wa Hormuz. Na hata hiyo sehemu ambayo labda nchi kama Saudi Arabia labda inategemea kama ile katika Yanbu pipeline katika upande wa kule Red Sea, ni sehemu ambayo inaweza ikafanywa isifanye kazi kama ilivyotokea takriban kwenye siku ya Jumanne ya wiki hii kwamba kuna mashambulizi yalifanyika kama droni zilitumwa kushambulia katika sehemu ya ile pipeline. Inaweza ikafanywa isifanye kazi ili kulazimisha kwamba sehemu ya kufanya biashara iwe ni sehemu moja ya mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo bila shaka bado tunaendelea kulifuatilia jambo hili na tukitaraji kwamba huenda katika muda mchache ujao tukakuletea tafsiri iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.